Samaki waliokufa katika tukio hilo walionekana wengi ni wale sangara wakubwa. Sangara wadogo hawakuwa affected. Sasa baada ya kupata taarifa hizo, sisi kama Wizara ya Mifugo na Uvuvi tukishirikiana na taasisi yetu ya utafiti wa uvuvi Tanzania, yani TAFIRI, tulianza kuwasiliana na wavuvi, lakini pia maafisa wetu wa uvuvi na wadau mbalimbali wa sekta ya uvuvi walioko katika kanda ya Ziwa.
Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi Daktari Rashid Tamatamah ametoa ufafanuzi huo jijini Mwanza mbele ya waandishi wa habari kuwa wamefanya utafiti katika maeneo mbalimbali ya Ziwa Victoria.
Tu kusema kwamba katika upande wa Tanzania bara hakuna vifo vyovyote ambavyo tumevishuhudia, na maeneo tuliyokusanya taarifa ni mengi, lakini ni haya hapa ni miongoni mwa hayo maeneo. Ni maeneo ya Melele mpakani na Uganda. Tulipata taarifa vile vile kutoka Bukoba, Misenyi, visiwa vya Ukerewe na Goziba, eneo la Busekela kule Musoma, lakini vile vile Nyamikoma katika wilaya ya Busega na maeneo haya ya Mwanza hapa pamoja na Muleba.
Daktari Tamatamah amesema kuwa katika utafiti huo wameshirikiana na idara ya uvuvi ya nchini Uganda baada ya kuchukua sampuli ya samaki hao na kubaini kuwa samaki hao walikufa kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa.
Tukio la kawaida ambalo linatokea kwenye Ziwa Victoria linalotokana na kuchanganyika kwa maji katika yale ya tabaka ya chini na lile tabaka la juu. Na maji ya tabaka ya chini mara nyingi yana oksijeni ndogo, na ukienda chini kabisa inakosekana kabisa, lakini tabaka la juu ambako ndiko samaki wanaishi lina oksijeni kubwa. Kwa hiyo tukadhani kwamba hiyo ndio ilikuwa sababu ya hivyo vifo.
Katika taarifa hiyo, Daktari Tamatamah amesema wizara hiyo ikishirikiana na taasisi ya utafiti TAFIRI na wadau wa uvuvi TAFU imetoa wito kwa wadau wa uvuvi nchini kuendelea kufanya shughuli zao za uvuvi. Wilson Elisha, Star TV, Mwanza.